Tunamshukuru Mungu sana kwa elimu ya kiongozi wetu Mbarikiwa Mwakipesile kwa sababu ya kutufundisha kuhusu upambanaji. Unajua akili zetu hazijalazwa kulingana na mafundisho yake, huwa inatuchokoza chokoza sana ili kufanya mambo fulani.
Naam.
Sana.
Namshukuru Mungu sana kwa ajili ya mtumishi Alex hapa, amepiga nne hapo, nafikiri unamuona kabisa.
Naam. Hapa nimetulia.
Huyu ni fundi aliyetengeneza viti hivi unavyoviona hivi.
Naam.
Unaona hapa kimekaa kama kiti kimoja, ukiona hivi toka kule mwanzo mpaka huku mwisho kimekaa ni kiti kimoja, lakini kimechukua watu 12. Unajua tunachodanganyika wa Afrika, tunajua eti tukishajaza mavitu ndani ndio unaonekana tajiri, mpaka unashindwa kudeki.
Naam.
Kumbe wazungu wametuplania kwamba watupotezee muda wa kudeki wakati tunasukuma maviti.
Kweli kabisa.
Yaani wanatumia mbinu nyingi sana ili kutuzima Waafrika tusivumbue vumbue vitu.
Kabisa.
Kwa hiyo tunashukuru Mungu sana kwa ajili ya ufundi wake, katengeneza, anamekaa muda mrefu sana bila kutengeneza, lakini kaambiwa tengeneza tu kwa idea hii, basi katengeneza mtumishi wa Bwana watu 12.
Naam. Naam.
Alafu ukiona hivi viti hivi ukiviangalia, unaona unaweza ukageuza kikawa kitanda, ama unaweza ukageuza ukajilaza tu kama ni hapa.
Pesa. Yes.
Kitanda tushuhudie.
Inuka, inuka mtumishi Yesu.
Ajilaze kama ni
Yeah, jilaze.
Sawa. Sawa.
Ingevuma hiyo.
Ah,
Eh.
Na wengine tunajilaza.
hiki nimekielewa sana.
Bado kwanza sogea. Mwingine anajilaza hapo.
Eh.
Kwenye wazo la kutokutandika nimekielewa sana.
Eh, ay. Eti kwenye kuta.
Geuka kule mtumishi Ngode, mwingine amelala kule, mwingine alala hapo kwa zawadi hapo naye.
Mtumishi Zawadi aje.
Kwa ni kitanda cha sogea huko baba, sogea hivi pembeni aonekane mtumishi Zawadi.
Alafu hakina baridi.
Haya.
Hakina baridi alafu.
Hata bila blanketi.
Wachukue wote watatu huku. Wachukue wote kwa pamoja watu watatu hapa.
Kiara.
Ni kiti simple kabisa, yani simple.
Sana, sana.
Simple na gharama yake ukiongea na fundi ni gharama ndogo sana. Yaani inaweza ikafika 1.5 milioni hapo, lakini ni kakiti simple kabisa ambako hakatupotezei nguvu ya kudeki.
Sipo sana.
Kitaka kudeki tu unainama tu huko unapitisha dekio, sio lazima uanze kuvuta vuta.
Sana. Napitisha tu chini.
Kwa baadaye tena ukigeuze tena mtumishi Alex.
Naam. Sogeza kidogo meza.
Ilete huku meza, ilete huku.
Tusogeze hicho.
Ulishajisahau mtumishi Alex.
Yaani mama.
Akigeuza tena hivi, sogeza.
Watu.
Usitake kutuambia vitu kama hivi.
Twende
Jamani, jamani.
Akigeuza hivyo
6, 8 kwa 6.
usiku wanajiachia watumishi wa Mungu hapo, kinachukua mpaka
Service.
Tutakaa sana imani.
watu watatu hivi.
Funika.
Watu watatu.
Mpaka watu watatu.
Mto wa baba.
Hadi wa
Watatu wanne
Wanene.
na mto wa mama, mto huku
Mto wa baba.
Wanene kama sisi watatu.
juu. Kichwa ndio
Umeona hiyo, unaweza watatu pia.
Inaweza kuwa moja ya Mungu.
Kapo.
unalala kabisa huko.
Hapo ni unalala kabisa.
Unalala, napo unalala. Watu
Jamani.
Mtindo ule kingine baba, kiunganishe tena kile na kile pale.
hapo watu wanalala watu. Jamani.
Kwa unakuta kakitanda simple kabisa hapa, ona, usitoe kwanza, wapige kitanda tu peke yake. Sogea.
Zamu yangu sasa.
Sogea ngoja, usitoe kwanza. Ngoja apige kitanda tu peke yake. Unaona kitanda kinavyoonekana hapa. Ni sebuleni hapa.
Sana.
Alafu unaweza ukafanyaje, unajua ukimwambia yeye kagarama kanaongezeka kidogo tu, ukimwambia yeye anaweza akakutengenezea akakuwekea na drawer ya nguo huku. Sogea mtumishi.
Aha.
Anakuwekea huku chini.
Draw ya nguo.
Kwa hiyo unakuta ni sebuleni, lakini nguo zinapatikana hapa hapa, kila kitu hapa hapa, kabati ya viatu naweka kule chini, huku nguo.
Shambulia mtu.
Kwa huku naweka drawer, unavuta, unapanga manguo yako, unarudisha. Basi kachumba kamoja
Sebleni, kachumba kamoja kanatosha kila kitu.
Yaani nisingelala chuma mimi.
single. Unajua walituambia mpaka tuchukue mavyumba mangapi?
Uza dada.
Geuza tena mtumishi Alex. Fundi wetu huyu maarufu kabisa.
Hiyo ni akili ya utani.
Inaitwa akili ya ibada.
Sana.
Geuza tena mtumishi Alex umeshazama.
Aha.
Hiki hapa na hiki hapa.
Kwa moyo mkuu atakaa sana imani, sio humu.
Huyo wachuma kuzama.
Toa simu, toa simu tadondoka.
Imani ni kuanzia huko.
Toa simu tu kabisa, iweke chini.
Wanageuza kipi?
Inakaa.
Si mtumishi.
Hiki si unakiweka kihivi, alafu hiki unakuja kukiunganisha hivi, kinaungana na huyu na yule.
Hiki kigeuke.
Ndio hivi.
Unaona hapa ni
Nacho ni kitanda.
moja, yeah.
Kitanda hii hapo. Hapo, hapo, hapo.
Kaka ka familia ka watoto hapa
Kiofiki kangi.
kanageuka Beta.
Betha, wewe sio mtoto sasa, amesema kwa familia.
Mtumishi ya Mungu hapa.
Watatu hapo.
Yaani kanatosha. Kwa unaona kabisa hapa tumeunganisha ni viti viwili, hapa ni viti viwili, lakini baada tumekiacha kingine pembeni pale.
Wadada watatu. Sawa.
Kingine kile amekalia huku mtumishi Alex ama huku.
Na mimi ya.
Tumekalia na yeye.
Kingine amekalia watumishi wa Mungu hapa, alafu vingine basi nikakitanda haka kazuri kabisa, watoto wanaokojoa kojoa,
Kitanda. Watu watatu wanalala.
Kwa kweli.
ukitaka fundi yupo hapa mtumishi Alex, ukitaka watoto wanaokojoa kojoa
Kweli kabisa.
Hapo haipitishi.
unawatengenezea kitanda kama hili, basi
Haipitishi.
Alafu haina baridi.
haipitishi, haina baridi.
Ile anabaki nayo yeye mwenye mikojo ili.
Haina baridi kabisa.
Hii ni leather original kabisa kabisa.
Haina baridi original kabisa.
Alafu hapo unaweza kaweka kameza kako hapo ka TV sio na nini, huku chini drawer ya nini na nini. Basi unajikuta saa nyingine anaweza kabuni hata kitu kingine pia, anaweza kakuwekea vyovyote unavyotaka wewe.
Mtumishi Yesu
Ukitaka kigeukie upande gani, kiwe kinapiga serikali, basi unaweza akakutengenezea
Aha.
Meza.
Na juisi mtuletee sasa
yeye kwa vyovyote.
Kabisa katikati.
Tuletee na juisi.
Hapa hapa katikati.
Juisi zipo baba.
Juisi.
Chukua vimiminika.
Leta juisi hapo.
Tumishi na wana pia juu hapa.
Hivyo msikisogeze sana ya Mungu, rudisha hivi. Rudisha hivi, rudisha tena, rudisha tena.
Tuokoe muda baba.
Ehe.
Mbaya.
Hapo hapo alafu kwa
Ngoja mimi nifikiri nini?
Kama hivi
tukitaka kukaa kwa mfumo wa kikao hizi hata semina na nini na nini au vikao mbalimbali, unaweza ukamwambia mtumishi akakutengenezea viti vya staili hii ambavyo sasa mimi hapa naweza nikakaa na mimi nikaangalia, hata naweza nikakaa hata nikaangalia hivi, napiga nasikiliza kikao changu hapa vile kinavyoendelea.
Kama mimi hapa hivi.
Kama pale mtumishi David hapo. Kwa tunamshukuru Mungu sana sana. Baraka mtumishi, unalionaje wazo hili?
Labda niseme hivi kwamba ukweli maisha ni kuishi vizuri.
Juisi
Yaani maisha ni kuishi vizuri. Na kwenye dunia hii ukweli tunapunjana, yani kuna maisha unaweza ukaishi tunapunjana, yani naamini kabisa hata kama wewe mtazamaji unayeona, wewe mwenyewe utakayeona unahisi kabisa kwamba ila mimi ninavyoishi kweli napunjwa. Yaani kama kweli kunaweza kuwa na maisha ya namna hii, bora ni maisha mazuri sana haya. Ni maisha mazuri. Unaweza
Kwa wale ambao ilikuwa changamoto kununua godoro sasa.
hata leo ni kweli nimeona, na hata nikaa nawaza kwamba hii kitu inaweza kanifaa, kwa sababu inaweza kanifaa kabisa, inaweza kanifaa.
Umeona hii kitu?
Kwa kweli mimi nipongeze sana kwa wazo hili, na ninavyoona kwamba ukweli ni maisha mazuri sana ya namna hii. Ni maisha, kwa sababu maisha ni kuishi vizuri. Vyote tunavyovifanya lengo ni kujisikia vizuri.
Kweli.
Vyote ni kutafuta namna ambayo tunaweza tukaishi. Kule kuhangaika kote, kokote tunakotafuta, lengo ni kujisikia vizuri. Kwa hiyo haya maisha mimi naona ni maisha ambayo yako vizuri sana, yako vizuri sana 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 sana.
Kwa kweli. Hapa haina haja ya kukimbizana na panya. Ukijaza maviti ndani kumkuta panya shida. Lakini kwa hapa haina haja ya kukimbizana na panya. Unamuona kabisa yule ameenda huko ameenda hapa, basi unapiga vizuri.
Hana pa kujificha.
Mabachela hapa, je, mnaonaje hii kitu?
Kwa hapa
Hiki ndio kiroho.
Eh?
Hiki ndio kiroho.
Ndio kiroho eh?
Wazo zuri sana hii kwa sababu
Sasa kiroho watu hawajui eti kiroho ni nini.
yaani
kwa mimi naweza nikasema kwanza nimpongeze mtumishi ambaye
Mtumishi. Wakati huo mnasogeza hivi.
kwanza nimpongeze
Kiungane pale kwa ndani.
mtumishi Alex kwa wazo, kwa sababu kwa sisi ambao hapo mwanzo tulikuwa hatuwezi,
Ndio. Ili awapate kwa mwanga picha. Huko mnaongea ni giza. Wasimamie huko. Ndio.
Yaani unavihamisha simple kabisa masofa.
Rahisi kabisa. Hapo kiweka hivyo hivyo kwa mfumo kama kaduara. Dada, kwa mfumo kama kaduara.
Duara, okay, nakunjia
Huko. Yeah.
Na madoido.
Yeah.
Tosha.
Yaani unakunjia staili unayotaka wewe.
Kitaka kwenye ibada.
Ehe. Twende na nyie kunjeni hapo duara kidogo hivi.
Utatutengenezea kanisani kama hiyo.
Muunganishe hivi tatu naye aunge hapo akae vizuri. Wote tukae mbele. Ehe.
Kwa mimi naweza nikazungumzia kwamba
Nataka ambaye anaweza kaongea kwa hamasa nzuri ya dakika moja. Yes.
kwanza nimpongeze mtumishi Alex kwa akili hii ambayo nimeweza kuivumbua, kwa sababu wazo ni jambo moja, lakini kutokeza wazo ni jambo lingine.
Kabisa kabisa.
Kwa hiyo nampongeza sana mtumishi Alex.
Asante sana.
Nikizungumzia kwa upande wangu mimi, kwa watu ambao tulikuwa hatuwezi tunagawana andazi. Kwa wazo hili, kwa sababu bado ni mabachela, wazo zuri sana, sababu unajikuta umepanga chumba kimoja, hakuna haja kitanda, sofa nini.
Ndio. Ah, kabisa.
Hapa nimeona kwa jinsi niliona kwa haraka haraka, nimeona kuna kitanda hapo hapo na sofa hapo hapo. Kwa hiyo ni kuunganisha tu, unalala, unapumzika, na familia yako unapumzika. Hakuna haja ya kusema kwamba oh si nini.
Ah, mimi sina hela ya chumba, sijui.
Wageni wanakuja, wewe ni weka vizuri namna ya kupanga kama hivi kwamba tunaweza kukaa hivi, unajikuta tu mambo yanakwenda vizuri.
Ndio. Ah, kabisa. Mwenyeji unalala kile, mgeni hiki.
Na kwa hapa mimi nadhani mimi nitapambana sana niweze kupata kitu kama hiki.
Yeah.
Kama nilikuwa na makorokoro mengine nikuatoa tu na kubaki na kitu ambacho kina ubora ndani yake. Kwa hiyo mimi namshukuru Mungu sana hata kwa wazo hili, naamini sana ni wazo jema sana. Amen.
Mwingine bacha anaweza
Mimi natamani nikauze cha kwangu. Natamani cha chuma.
cha chuma ambacho tulijidai nacho.
Natamani nikakiuze kwa kweli.
Unajua shida ya sisi tunafuata vilivyopigiwa kelele.
Ndio.
Tumekishaambiwa makochi ya namna hii, makochi ya namna hii.
Sofa, sofa.
Sofa.
Wakishasema wazungu masofa, basi unakuta umejaza moja hapa mpaka mlangoni iko moja hiyo.
Kocha.
Alikupita shida.
Kupita ni changamoto, alafu inahifadhi panya kwa chini.
Yeah.
Sasa ukiangalia makochi kama haya ni simple kabisa. Mpaka nimeyaona nikakumbuka andiko la Mithali 1:7 kwamba kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa.
Amina.
Baba aliwahi kusema siku moja kwamba wangeandika kumcha Bwana ni chanzo cha kwenda mbinguni, basi tungepambania kwenda kule.
Amsema jamani.
Lakini wamesema ni maarifa. Sasa kumbe kuna maarifa kabla ya kwenda mbinguni.
Yeah.
Sasa angalau na ukiishi maisha kama haya unakuwa na picha unapoelekea mbinguni, sio kwamba unaondoka unaenda mbinguni huku umetoroka shida.
Ndio. Ndio.
Kwa maisha kama haya nimeelewa sana kiasi kwamba nimeanza kujiuliza kwamba kile kitanda hakina kazi kwa sababu hiki hautandiki.
Yeah.
Kuamka tu.
Ona kaka, ona kaka.
Ni kuamka na kukunja shuka,
Wao kuna furaha yao ni kutandika.
Sisi wavivu, kwa sisi wabizi.
sio mpaka uanze kurukuru unaanza kuchomeka. Yaani ni kusukumizia tu kule, unaweka shuka yako, safari inaendelea.
Ni kukunja shuka yako tu.
Roho ya nguo unasukuma nguo huko.
Kwa hiyo ni wazo zuri sana ambalo limenishawishi. Tutaangalia tu mbele ya safari na tumshukuru sana fundi wetu kwa sababu
Naona Mwamposi pale anatikisa miguu tu.
Ngoja tuongeze kabisa.
amejazwa maarifa.
Anasema kimiminika.
Ngoja tuongeze.
Ile andiko la Kutoka 31 linatimia kwake kwamba amejazwa maarifa
Kwa kweli.
Aha.
cha kuweza kufanya mambo kama haya. Kwa hiyo kwa kweli
Akawajaza roho ya Mungu. Nini Kutoka ngapi? 35.
ni 35.
35 kuanzia mstari wa kwanza pale.
Ndio.
Na 33 nafikiri pia, si kuanzia mstari wa kama wa 10 na ngapi hivi.
Naam.
Inasema naye akawajaza roho ya Mungu, sio ya kunena kwa lugha.
Sio ya lugha shaka.
Akawajaza roho wenye kutalizi, wenye kushona, wenye kutengeneza vitu, ubunifu wa hapa na pale.
Naam. Naam.
Basi tunaona mwenzetu Alex pale amejazwa, sisi tunafikiri nini?
Kweli.
Mwenzetu tunajazwa.
Kwa kweli.
Hapo sasa tunaumiza vichwa kwamba hii kitu inabidi lazima tutokeze hata sisi.
Naam.
Kweli.
Kijana mwingine dakika moja. 35 31 Kutoka.
Hawa hapo tuongee tuendelee.
Fundi wetu unasemaje? Fundi.
Fundi.
Kwa ujumla mimi namshukuru Pastor sana kwa kwanza kwa kuniamini na kunipa kufanya hii kazi hapa nyumbani, na mimi mwenyewe nasikia fahari sana kufanya kazi ya nyumbani ambayo kwanza ni watu wengi wanaona, na zaidi sana namshukuru Mungu kwa sababu ni muda mrefu sana sijafanya kazi ya aina hii, zaidi ya miaka 15 sijafanya kazi ya aina hii,
Yeah. Ndio basi. Ndio. Ndio.
Alafu inafanya kwa ubora hii kwa mara ya kwanza.
lakini kukuta nimefanya hivi bado nasikia kumshukuru Mungu sana. Pamoja na kuwa ni muda mrefu, kwa sababu ni ufundi, ni ujuzi ambao ninao. Huwa nafanya ufundi kwa shughuli zingine, hizi sio sana, kwa sababu pia tunafanya kazi kutegemea na aina ya kazi ambazo mtu anakupa, lakini kama ni kazi ambayo mtu anakupa inafanyika tu kwa namna kama hii.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini pia nashukuru Mungu sana kwa sababu limekuwa ni wazo la pastor kwamba tupate viti ambavyo ni simple, ni wazo la mama kwamba viti viwe simple.
Naam.
Na kwa mimi mwanzo nilipokuwa nataka kutengeneza, nilipoambiwa viti nitaka kutengeneza tu sofa kubwa zile za kawaida, lakini mama akaniambia hapana, Tulishakuwa na sofa humu ndani na zilikuwa zinatutinga, lakini sasa hivi tunataka vitu ambavyo ni rahisi.
Kwa kawaida.
Ile shughuli ya kukimbizana na panya isiwe inaendelea tena. Kwa hiyo kwa wazo kama hilo, ile hatua ya mwisho tu nikamwambia mama, nadhani nimeelewa ulichokuwa unasema, na baada ya hapo ndio kikatokea kitu kama hiki. Kwa binafsi nasikia kumshukuru Mungu sana sana sana, lakini kwa ujumla bado imenipa fundisho sana kwamba kwa sababu hata mimi mwenyewe kwangu nimeanza kwanza nasema lile kiti ni kikubwa kubwa, yani nadhani kakiti kadogodogo kama haka kanafaa.
Yeah.
Kwanza ni ukiangalia tunakisukuma kwa wepesi mbao zake sio zimekauka sana, lakini maana yake zikikauka vizuri zaidi ni chepesi zaidi kikiti.
Kabisa.
Kwa kukihamisha na hiki kimoja ukifungia tairi ambacho kitakuwa kina move kwa ajili ya kuja kufanya kitanda, kitakuwa kina tairi ili kwamba zile ambazo zina lock chini, ili kwamba unapotaka kusogeza kiwe kitanda cha kulala usitumie nguvu kubwa,
Na hapa tunataka kufunga tairi, si ndio? Ndio.
Kwani kusukuma
unakisukuma kidogo, unaweka lock, alafu unapumzika.
Atahama kwake,
Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya hili wazo la baba kubadilisha
atahama kwake kwa muda.
Sana sana baba.
mazingira, na sio tu kwa sababu moja ya kitu ambacho nafurahia kwa baba, sio anafanya kwa ajili yake, hafanyi kwa ajili yake, anafanya kwa ajili ya kutuhamasisha sisi tujue kwamba kuna vitu tunaweza kufanya.
Yeah.
Vijana tunapokuwa tunafikiri kwamba una nyumba, una chumba kimoja, sio lazima upange kuwa na sofa, kitanda, vyote. Ukiwa unahama unakodi fuso kwa ajili ya kubeba vyombo wako, yaani unakuwa na vitu vichache.
Alafu kijana
Ni kijana, unakuwa na vitu vichache tu.
Fuso inabeba mara mbili.
Kwa kama hivi ukija umeviunganisha unavisogeza pembeni, basi chumba mgeni akikutembelea ni mchana, basi inakuwa ni sebule, lakini usiku unavivuta vitanda.
usiku kitanda.
Lakini umetembelewa na mgeni haujasikia kuvivuta, basi unasinzia kwenye kitanda kimoja, mwingine kingine, ama siku hiyo uko mwenyewe hujajisikia kuvisogeza, basi unalala kitanda kimoja, kiti kimoja, basi inakuwa ni burudani tu kabisa.
Naam.
Kwa mimi namshukuru Mungu sana kwa ajili ya wazo hili la baba na mazingira ya namna hii.
Kwa kweli
Na nadhani sisi tulioko hapa tunajifunza sana na kuona kwamba kuna wepesi wa kufanya vitu kuliko tulivyokuwa tunafikiria.
kabisa. Amen.
Mimi kwa ujumla nikizungumzia hii sofa naweza nikasema ni moja ya sofa simple sana, yani simple sana kwa muundo wake ilivyo
Simple baba.
Ndiyo
na uwekaji wake ndani ni rahisi sana.
kabisa kabisa.
Kwa hiyo nawashukuru kwa ajili ya wazo hili.
Halina baridi,
Naam. Na baridi haina hiyo.
Haina kabisa hiyo.
Haina.
sio ya kutandika.
Hapana.
Mbona umeshikilia yako tu?
Lakini lugha nzuri pia ni kwamba kwa sababu ni leather hii hata kama ulikalaza ni katoto kanakojoa au utakuja kufuta.
Inateleza.
Unakuja kufuta, sio kwamba utakuta imeloa, ni safi. Yani ni safi, lakini zaidi sana pia sofa huwa zinasumbua sana kufanya usafi. Yaani ukitumia kitambaa unakuwa na wakati mgumu kufanya usafi, lakini hii leather basi yenyewe ni rahisi.
Sana.
Kwa sababu hata maji ukiwa na kitambaa tu chenye maji unafuta,
Unafuta tu na kitambaa kweli.
Yeah.
basi safi tu kabisa.
Naamini kabisa.
Naam.
Hongera sana fundi. Hongera sana. Ni fundi ambaye ana fani nyingi sana. Ni fundi ambaye ana fani nyingi sana.
Sana sana.
Na nyingi sana na zingine ziko huku juu, ukiangalia tu kunavyong'aa huku juu basi ni kazi.
Si angalia simu moja. Kwa ni fundi ambaye ametengeneza, yeah, alipiga. Ni fundi ambaye ana fani nyingi sana sana sana.
Abarikiwe
Na kama ni kupiga bati basi anapiga bati, kama ni makenchi yale nini anapiga
sana.
Mabanda ya sungura.
mabanda sijui ya sungura, mabanda ya kuku.
Banda lile la kuelea joto la vifaranga ili usiwawekee moto.
Kuna banda moja la kulelea vifaranga, uweki taa ya joto wala uweki mkaa wala jiko sijui la nini, hivyo hivyo tu kenyewe kanalea kale kabanda kanalea kifaranga chako kinakuwa vizuri tu bila shida.
Ndiyo. Wala jiko la mkaa. Kabisa sana sana.
Kwa ni fundi ambaye kila kitu unachokijua wewe, ukimwambia sijui nitengeneze kakiti kamebetuka hivi, anakutengenezea vizuri tu.
Anakula matunda ya kazi.
Kakiti kakukunja unaweka kwenye begi.
Mimi naomba tu neno la mimi naomba Uncle Fred sema atamtengenezea.
Anakula matunda ya kazi.
Uncle Fred, wewe unasemaje ulivyokiona tu mtumishi?
Yaani mimi
Sasa ukikaa ukiongea inabidi ustarehe pale pale.
njoo kae hapa, njoo kae hapa mheshimiwa.
Ezekia amepisha.
Njoo. Navizia.
Ni mtu ambaye alipokiona tu akasema ehe, hivyo hivyo, ehe, mtumishi.
Yaani kwa kweli namna nilivyoona, kwanza mimi Nilivyokiona hiki ni mtu ambaye ni mmoja mtu wa kupenda vitu bora na pia ni mtu anayetengeneza vitu bora.
Kabisa baba, nakujua.
Na simple.
Lakini nilivyoona
Wewe yeye huyu ni fundi
Na simple.
vitu kama hivi, mimi ni fundi,
garage, yeye ni fundi garage, ni fundi mabasi ya kuunda nini yale
ni
Board.
mabodi.
engineer, si aliyesomea, aliyefundishwa na akawa anafanya kwa ubora, sio wale wa kusoma, sio wa kusoma hapana.
Sio wewe. Na wewe umeunda vitu vingi ambavyo tunakuja kuvionyesha siku nyingine.
Vingi sana sana sana, lakini nilivyoona hii kazi na ubora wake, na ni simple, unaweza kuiweka mahali popote.
Ndio.
Kwa yule ambaye ni single anaishi kwa raha, hahitaji kuongeza vitu. Kwa yule ambaye ana familia naye pia inamtosheleza, ina kila namna ya ubora kwa namna njema sana.
Tumewaonyesha staili zote.
Mimi nilipenda kwa sababu nilipofika tu nilivyoangalia nikakuta ni kitu ambacho kinanivutia. Pili, kinabana bajeti. Tatu, ni kitu ambacho mtu yoyote akija, sio vipo kila mahali, hapana, ni kama kimebuniwa hapa hapa kikosi kazi. Kwa kweli hapana, ni kitu kinachovutia sana.
Kweli
Tatu, mnaweza mkakaa familia wote na mkatosha.
Naam.
Mnaweza mkakaa kama tulivyokaa.
kabisa kabisa.
Yaani mnaweza mkakaa wote, lakini pia hata mkiwa wachache mnajitosheleza kwa sababu havina usumbufu.
Yeah.
Watu mkiwa wachache hata usafi wake ni simple, simple kabisa.
Kabisa.
Sio mna mikochi likubwa lipo huku, sio lingine liko kule.
Kwa mabachela mnaelewa sana.
Ni shughuli ngumu kwa kweli, hapana.
Naelewa sana.
Ni viti ambavyo vinavutia, vina ubora,
Sasa kwenye kutandika hapo.
Hapo kitanda kitarushwa.
vina namna ambayo hata mimi nadhani kwangu kule na mimi nimwambia kae vizuri tu, lazima tutafanya mipango kwamba
Hiyo.
Amina.
tutengeneze kule, ingawa hata mimi sijahamia hapa duniani, nafanya jitihada tu, ila lazima na mimi nitafanya kitu, kwa sababu mimi pia napenda nitaweka tu hata kama watakuja kukalia wengine, ili niwaonyeshe kama vinavyoonekana kwa vilivyotengenezwa kwa mfumo huu wa namna iliyo bora kabisa.
Ndio. Yeah.
Kwa kweli hapana, namwamini Mungu kwamba Mungu ni akili, Mungu ni maarifa, Mungu ni ufunuo mpya.
Ndio.
Kwa kweli namshukuru sana Mungu, na mimi pia nimemwambia mtumishi, hata leo alikuwa anasema tukanunue vifaa, nikasema hapana, kuna kakazi fulani nitakuwa malizie ila hivi hapa tutavifanyia kazi baada ya muda.
Kabisa kabisa kabisa.
Basi namshukuru Mungu sana kwa hii kazi iliyo njema. Hata nikiendelea kusema sifa zake hapa naweza nikafika asubuhi.
Kwa kweli tunakujua.
Kabisa.
Naweza nikafika asubuhi. Kwanza viko juu, sio kama vingine ambavyo huku chini huku mara ni kazi. Unaweza ukapita kidogo ukakuta kama yani hata uko vizuri, mengine ukifika mnaanza kubebaniana, mara chini kuna panya, kuna hivi ni simple.
Panya panya. Unadeki vizuri kabisa, unadeki. Na tumewambia kwamba
Yani miguu yake yenyewe ni bora. Unaicheki ni bora, yani sio ya Mchina.
original kabisa.
Mtu wa Mungu.
Huyu ni fundi ambaye ana sifa moja kubwa kabisa ya uaminifu, ya pili ambayo zinaendana kufanya kazi kwa spidi.
Ndiyo. Amina. Ndiyo. Ndiyo.
Yaani hizi mimi ndio vitu ambavyo nampendea sana mtumishi Alex, kufanya kwa ubora alafu kutuliza akili.
Amen. Ndiyo.
Hata chakula ameanza juzi,
Kama hivi ametengeneza kwa muda gani?
Juzi.
ameanza juzi Jumamosi,
Jumamosi.
Na hapa katikati alifumua.
Jumapili afanya kazi.
Jumapili
Na hapa katikati kuna kimoja alifumua.
Alifanya kazi siku mbili.
na alifumua hapo. Ni siku mbili tu tayari kiti kimeshaisha.
Ndiyo.
Basi nikwambie mtu wa Mungu huyo ana sifa.
Na unasemaga maseremala waaminiki.
Sio mwizi. Sio mwizi. Hata ukienda dukani ukiuliza leza hii atakwambia bei yake.
Ndiyo.
Alafu hata wewe ukienda kuuliza utajua bei yake. Kwa hiyo kitu ambacho tunaliingia cha kwanza kabisa uaminifu, ambao umepotea sana katika jamii hii.
Amen.
Basi mtumishi Mwangosi, mimi nikushukuru sana baba.
Amen. Kwa kweli.
Sana sana sana. Sana sana, bila kumsahau kameramani hapa Modesta Peter hapa, bila kumsahau mtumishi wewe unasemaje?
Bishop wangu.
Nina la kusema sasa, la kusema lipo. Nashangaa tu vile ambavyo Mungu anatusurprise kwa maarifa yake, kwa watu wake, lakini hatuachi kushukuru kwa sababu tunajua wengi tulijua utakatifu ni kuokoka na kuomba na kumgoja Bwana na kujitakasa kwenda mbinguni. Lakini kutana na mtu ambaye labda anaweza akatufundisha, kwa sababu naamini kwamba laiti kama tusingekuwa tunafundishwa na kupewa hamasa kwamba utakatifu ni nini, kwamba wokovu labda Mungu ametuacha kwa kusudi gani duniani, Tusingekuwa tunahangaika sana na vitu kama hivi. Zaidi tungekuwa tunahangaika sana na kujitakasa na kwenda mbinguni. Na kwa sababu mara nyingi sana watu wa kuombaomba mara zote waga hawawezi kufumbua vitu kama hivi.
Kwa kweli.
Hii inajulikanaga ni ya watu wale yani ambao wenyewe hawaombi kabisa.
Wenyewe ni kunena kwa lugha.
Lakini watu wa kuombaomba, wa kuhubiri hubiri vitu kama hivi ni adimu sana. Kwa hiyo tunashukuru Mungu sana na kwa ajili ya watumwa wake na hasa baba ambaye anakuwa anatuhimiza sana kwa vitu kama hivi mpaka tunajua kumbe na hivi vinatakiwa, lakini wengine tulikuwa tunajua kama sisi tutazikuta dhahabu na marumaru mbinguni, lakini hapa duniani sisi ni wapitaji.
Mbinguni.
Naleza sana.
Mtu akiwa na hivi basi tunasema ni Freemason. Kwa hiyo hata kusema kwamba kwenye kutengeneza ndio kabisa wewe atakuwa Freemason mkubwa anayetengeneza. Lakini tunashukuru Mungu kwa akili kama hii. Basi Mungu ambariki sana Mtumishi Mwangosi, ambariki sana sana kwa miaka mingi anakuja kuvumbua kitu kama hiki, yani amekaa miaka mingi alafu anakuja kutokeza, anatokeza na kitu kama hiki hakina makasoro kasoro. Basi Mungu ambariki sana sana. Amen.
Na watoto wangu hawa ni watoto ambao wanadeki, walikuwa wanahangaika sana kufuta miviti, kuvuta miviti.
Unachukua kitambaa
Nakumbuka nilimwambia Betha hapo. Nilimwambia kwamba Betha, yani nataka kutoa hivi mabiti haya yaliyomo humu ndani kwa sababu yani ni kero kubwa. Akasema hapana mama, tunafanyaje venye baba, usitoe usitoe. Nikasema wewe si utapenda wazo utakaloweka. Ah, mimi hivi nimevielewa viko vizuri. Nikasema wewe subiri. Alipotengeneza mtumishi basi ndio hii imetokeza.
Nataka kwenda kuuza kitanda.
Mimi nashukuru sana sana baba. Basi tusiwe na maneno mengi sana, ila karibu sana. Hatukuvutii kwamba hao watu ni kama wanaongea ongea vya uongo, lakini hiki kitu ni sawa. Alafu
Siongeni habari za kwenda mbinguni.
Sio kafikiri kikombe hicho wanachonywea ni cha plastiki, yaani ni plastiki. Hawa watu ni maskini? Hapana, ni maisha yetu tu, tunapenda kuishi maisha simple.
Kwanza.
Walivyokuwa watu wazito, na ndio maana ni maombi yangu kwamba siku zangu za maisha yangu nikae zaidi hemani mwa Baba kama baba zangu. Oh. Hemani, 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 hema, hemani ndiyo siri ya uzito wa baba zetu. Hemani ndimo walimokaa sana. Hemani, hemani, kiu ya bangi inakauka. Hemani, hemani, kiu ya pombe inakauka. Hemani, hemani, kiu ya sigara inakauka. Hemani, hemani, tamaa ya zinaa inaondoka. Hemani, hemani, mtazamo juu ya maumbile ya wanaume au wanawake unabadilika kikasana. Hemani, hemani, tunapanda amani. Hemani, hemani, tukikaa sana. Hemani, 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 japo sio rahisi kukaa sana.